E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration, au sio bwana eh? Mipango ndo kama hiyo ambayo unaiona. Mipango ndo kama hiyo ambayo unayoiona. Tuko kwenye site yetu ile ile ya Gorani, kwenye ile underground, lakini kwa sasa hivi naweza kusema deal done. Jamani, kazi nawapostia step by step, yani kila tunapofikia nawapostia, kila tunapomaliza na wapostia. Kwa sasa hivi tumemaliza hii step ya chuma. Unaona bwana eh? Step inayofuata sasa hivi hapa tunapiga hesabu ya mfumo wa bomba za umeme kwa mfumo wa taa. Maana yake nini? Ili slabu huwezi kulitindua baadaye likishakuwa limekula zege. Kwa hiyo taa zake zinaoteshwa juu, mifumo yote ya bomba za umeme inaoteshwa juu ya hii slabu yake. Tunazungumzia kule, sio huko ambapo tumepanga mawe. Huku tulipopanga mawe ni sehemu ambayo ni nyumba ya kawaida. Kule ndo sehemu ambayo kwenye underground yetu, kwenye hivi vichanja na kuendelea. Kwa sasa hivi, jana nadhani niliwapostia tukiwa tumemaliza hii topu ya chini, na sasa hivi hapa tumemaliza topu ya juu, kwa maana ndio maana unaona mambo hapa yashaisha. Ni swala la nondo tumemalizana nalo, tushapiga zile topu zote, topu ya juu na topu ya chini. Unaona gorofa, kwa nini wanasema ni expensive? Ni kwa sababu namna ya usukaji wake, ina usukaji wa chini na juu, haisukwi kichanja kimoja, kinasukwa chini na juu. Alafu kuna sehemu kama hizi hapa, umeona hapa kuna gap hii, hizi space hizi ni sehemu za kupumulia nyumba ama zege lolote, ni lazima uache space kama hizi kwa ajili ya kupumua. Ndio maana hapa unaona imesukwa moja, alafu ukija hapa imesukwa moja. Umeona bwana, kuna matobo fulani tunayaacha, inakuwa inapita topu moja kwa ajili ya kupumulia. Hili ni swala la kiutaalamu zaidi. Sasa kama utahitaji nikuelekeze kwa nini tunaweka hizi sehemu za kupumulia, pia nitakuelekeza, lakini kimsingi ni kwamba lazima uache matobo pale. Tumeacha tobo moja kwa ajili ya kupumulia pale, tumeacha ili nyumba ipate kupumua, ili zege letu hili na hii slabu yetu ipate kupumua. Lakini kimsingi ni kwamba sasa hivi hapa tunapiga hesabu ya bomba za umeme pamoja na zile kebo zake za kuchimbia kwa ajili ya taa. Mwisho wa siku tuje kufanya installation yake ambayo ni kesho. Sasa baada ya hapo Jumatatu ama Jumanne inshallah tutaanza kulimwaga zege letu. Naomba twende pamoja. Mwisho wa siku nitawaeleza bajeti nzima ya hiki ambacho tulichokifanya kimegharimu shilingi ngapi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii sehemu ambayo naiona iko open ni sehemu ya ngazi. Jamani, ili gorofa hii underground, mimi mkataba wangu mpaka kwenye juu, yani kupandisha tofali na kuweza kujenga tofali za juu mpaka kwenye renta. Kwa hiyo twende pamoja, subscribe hapo kama bado hujasubscribe ili uweze kujionea matukio yote yanayojiri kwenye site hii. Umeona bwana, eh? Chini huko nadhani nishaendaenda sana. Kuna vyumba vitatu vya kulala ambao kuna master moja, room mbili single, kuna store, kuna jiko, lakini pia kuna sitting room. Kwa hiyo wadau wangu, ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Ni swala la kufunga mkanda, ni swala la wewe kupambana. Nadhani tumeanza hii site, hatuja stop. Mkataba nimeenda nao vizuri. Hapa mnapoona mpaka nilipofikia, mambo yanaenda vizuri na tajiri yangu. Umeona bwana, eh? Mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo wewe kama una nyumba yako, una ghorofa lako, usiogope, piga simu. Umeona bwana, niite Mr House popote ulipo Tanzania na kufikia. Umeona bwana, umeona mambo yanavyoenda. Kule tumepanga jiwe letu, yani tukija hapa kumwaga jamvi, maana yake tunamwaga jamvi huku kote juu. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo wadau wangu, muendelee kunifuatilia. Umeona bwana, lakini pia muendelee kufanya research zenu za kutosha kwa mafundi wa mtandaoni. Mimi sio fundi wa mtandaoni, sipo huko, sipo kwenye mitandao, ila huku tunafanya kwa ajili ya kufikisha matangazo yetu, kwa sababu hii ni kampuni na sisi tuna ofisi. Kwa hiyo kila siku kero mna kwamba mnadhulumiwa, mnatapeliwa, sijui nini nini, kero zimekuwa nyingi, vilio vimekuwa vingi. Fundi wa mtandaoni usimpe kazi, mwambie akupeleke ofisini kwake, mwambie akuoneshe registration yake ya serikali kwa kuonekana yeye anafanya kazi ambayo iko registered. Mwambie akuonyeshe project zake zilizomalizika, zilizoanza na zikaisha hata tano. Umeona? Mchunguze, mfuatilie mtu, usimpe kazi mtu kafungua tu akaunti yake, kesho kutwa, kesho huyo ushawaka naye.
Sijui nauza ramani, sijui nafanya nini. Umemchunguza kazi zake, umeziona? Ana project za muda gani? Amedumu kwenye kazi muda gani? Ni professional? Sio wamekurupuka huko afu nimezulumiwa hapa. Dada zangu wa Uarabuni, kuweni makini. Sasa hivi watu wamekuwa wengi sana mitandaoni, wengi wengi, wengine hata sio mafundi, kwa sababu tu anaweza kutumia TikTok, kwa sababu anaweza kutumia Instagram, kwa sababu anaweza kutumia YouTube, basi naye anakuwa fundi. Jitahidini kuwachekecha watu, jitahidini kufanya research za kutosha before ya kumpa mtu kazi. Ni hivi vilio vinanichosha kwa sababu tupo sisi ambao tunafanya kazi, tunakuonyesha project inaanza mpaka inaisha, alafu kuna mtu anaenda anadhulumiwa na mtu ambaye ukija ukimfuatilia unaona kabisa huyu ni mjanja mjanja tu, kwa sababu hana project ambayo imeisha, hana muda mrefu. Angalia kwenye YouTube channel yangu hapo nimeanza kuposti kazi muda gani? Angalia kwenye Instagram yangu nimeanza kuposti kazi muda gani? Angalia comment zangu. Yaani ukiona kuna comment mbaya ujue huyo mtu ametumwa. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.